Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kutamatika na Young Africans akiibuka bingwa, na ni mara baada ya kuweza kumchakaza vikali Simba Sports Club bao 2-0 na akitoa ubingwa mbele yake. Lakini pia tukiangazia kunako FA, yani nazungumzia CRDB Federation Cup, tunazungumzia mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezeka Juni 28 katika dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Tokea mwaka 1935 pale Young Africans ilipozaliwa, lakini pia mwaka 2016 Singida Black Stars ilipozaliwa huku ikiwa na jina la Ihefu kabla haijabadilisha kuitwa Singida Black Stars. Ni utofauti wa miaka 81, lakini hawa miamba wanaenda kukutana kwenye fainali ya CRDB Federation Cup pale visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex. Tokea timu hizi mbili zianze kucheza mpira wa miguu zimekutana dimbani mara 9. Kwa Young Africans amekutana na Singida Black Stars mara 9, lakini ameweza kuwini michezo 7, amepoteza michezo miwili, amedraw michezo 0, huku akifunga jumla ya mabao 17 na akiruhusu mabao 5, na amekusanya jumla ya alama 21 kati ya 27 ambazo anatakiwa kukusanya kwenye michezo yote 9 aliyokutana na Singida Black Stars. Lakini kwa Singida Black Stars yeye amekutana na Young Africans mara 9, amewini michezo miwili, amepoteza michezo 7, huku akidraw michezo 0 na akifunga jumla ya mabao 5 na kuruhusu mabao 17 na akikusanya jumla ya alama 6 kati ya 27 ambazo anatakiwa kukusanya, kwani wamekutana mara 9 kunako dimbani. Na kunako michuano ya FA wamekutana mara moja ambapo Young Africans aliibuka mshindi wa bao 1-0, na sasa wanaenda kukutana tena ikiwa ni fainali ya CRDB Federation Cup. Je, unadhani nani ataibuka bingwa kufuatia takwimu za Singida Black Stars? Amekuwa bora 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 sana, lakini pia Young Africans amekuwa wa moto zaidi ya bora. Langu jina Geoffrey Mwaene Jeysoccer, nikutakia wakati mwema. Bye bye.